Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, falhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Alhadiruna, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajibu wangu siku ya leo ni kutoa salamu tu. Mawaidha yaliyotolewa na yatakayotolewa yanatosha kutuwaidhi nafsi zetu katika siku ya leo, bali tukio ambalo Abul Qasim mwanachuoni kijana huyu aliyesomea kule Lamu ametuwaidhi pia wajibu wetu wa kuweza kuchangia ujenzi wa madarasa iliyoko mbele yetu, na hizi ni miongoni mwa fawaida zinazopatikana katika maulidi kama hizi za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa wazee wakizifanya hadhara za kimaulid, lakini mwisho wake wanakuwa na makasidi, yapo makusudio ya kueneza Uislamu, ya kusambaza Uislamu na kufanya maendeleo katika Waislamu. Falilahi alhamdu, maulidi yetu hii haikupita bure bure. Tumeweka athar ya kuweza kuchangia jengo ambalo mimi na wewe tutaondoka, lakini jengo litabakia na watoto wataendelea kupata ilmu ya dini. Nimalize katika salamu zangu suala la kumswalia Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi ni suala linalopaswa kuendelezwa kwa kizazi baada ya kizazi, na kwa ajili hiyo tu mimi nitawakumbusha kama ambavyo tumeweza kufanya na tuendelee kufanya, na daiman dawama tuwe tunadumu katika kufanya haflati kama hizi, watu wakusanyike kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuna namna bora na namna nyingi za kumswalia Mtume Muhammad, na katika sigha yoyote utakayojaliwa bado utapata ujira katika kumswalia Mtume Muhammad, lakini iliyokuwa nyepesi na tuliozoea, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Haya maneno ni maneno mafupi sana, lakini yenye maana kubwa sana, maneno ambayo lau utatenga muda wa dakika zako 20 mpaka 30, sikwambii tangu hafadhara ilipoanza mpaka muda huu au mpaka itakapomaliza, wewe chukua katika muda mfupi sana. Ndugu zangu, faida zinazopatikana ni kubwa mno, na kama ilivyokuja katika amri yenyewe ya kumswalia Mtume Muhammad, Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kama Mungu na malaika wake wameshamswalia Mtume Muhammad na walioamini wamepewa amri wamswalie Mtume Muhammad, tuna nini sisi mpaka tusimswalie Mtume Muhammad? Tuna nini? Lazima tukae katika majalisi kama haya na tuweze kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo ni amri, hakuna namna ya kuweza kuepuka, lazima umswalie Mtume Muhammad. Na yataka wewe ifike wakati wa kumswalia Mtume usione kama vile yani una porojo fulani za katika kelam vile, katika karata, katika bao, ya ile khushu'i na adab kwamba unamswalia Mtume Muhammad, ianzie katika moyo wako. Tumwa mkaramu ameshadhihiri nuru ya dhalamu khair albashari Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.